Mkutano wa kwanza kabisa hotel expensive kabisa hapa Serena Hotel ndio tuna launch Simba VIP. Kwa karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Baada hapa kila mtu anakunywa chai, breakfast nzuri ambayo breakfast hiyo imelipiwa ni dola 100 kwa kichwa kimoja.
Msemaji, hapa kuna picha ya Miquissone hapa ndio imezua swali. Zile tetesi tayari, maana nyinyi ni VIP fans.
Sisi binafsi tuna kama mashabiki wa Simba wanachama tunamtamani kuwa na mtu kama Luis Jose Miquissone. Habari yake nyinyi mnaijua. Amefanya makubwa na Simba Sports Club mwaka 2017 18 kwenye CAF Champions League na pia akatupeleka kafanikisha Simba kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League. Umeona alifunga goli bora sana dhidi ya Al Ahly ya pale mjini Misri. Wao ni mchezaji ambaye kila timu kubwa barani Afrika inatamani kuwa naye. Si binafsi kama mashabiki is nothing about this picture. Hii picha tumeweka kwa sababu ya mapenzi. Hawa wengine tunaweka Shefondo Malone, Leandro Somba Onana pamoja na Fabrice Luamba Ngoma na Shabani Idi Chilunda ni new signings ambazo Simba tumezipata msimu huu. Ni wachezaji ambao wana quality hali ya juu sana ambao tunahisi kwa uweledi au quality ambayo wanayo wanaweza kaisaidia Simba Sports Club kufika malengo ambayo imejiwekea msimu ujao, ukizingatia tuna mashindano makubwa hapa mashindano ya CAF Champions League, African Super League. Kwa hiyo tumewaita hapa, lengo ni kulaunch hiyo Simba VIPA, muipeleke kila mtu ajue nini maana Simba VIPA. Simba VIPA ni tawi kubwa ambalo halijawahi kutokea hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Unanielewa? Kwa hiyo hapa tumemweka Luis Jose Miquissone, si kwamba amefika Simba, hapana. Tunatamani awepo katika kikosi kijacho cha Simba Sports Club.
Nyinyi kama VIPA, Dokta, ukiangalia hiyo picha inaonyesha kama ni picha rasmi hivi ya imepigwa na Simba, na nyinyi VIPA ndo mnaitoa ya ndani kabisa.
Hapana, tumesema ni mapenzi tu, tumeweka hiyo jezi ya Simba na Luis Jose Miquissone sura yake ni mahaba ambayo sisi tumeamua kuya show. Unajua tulikuwa tunamwimba Emmanuel Arnold Okwi hata kalipokuwa nje ya mipaka ya Simba tulikuwa tunatamani kuona mtu kama Okwi. Tulikuwa tunamwimba Chama hata alipoenda RS Berkane bado tulikuwa tunamhitaji Chama, na ukaona Chama akarejea Simba Sports Club. Kwa hiyo binafsi ni mapenzi ambayo tumeamua kuyaonesha dhidi ya mchezaji huyu kwa sababu tunampenda. Tulikuwa sisi tunaendelea kuwa shabiki wake alipokwenda Ahly, tukaendelea kuwa shabiki yake alipokwenda Saudia.
Amevunja mkataba huko na huku kuna tetesi zinatembea. Mo, labda unakwepa ile swali. Utafanya mazungumzo marefu sana. Short and clear. Luis Miquissone ikoje? Kavunja mkataba na National Al na tunaelekea kwenye mkutano ndani. Unafikiri wewe akija Simba kwa sasa ni sahihi?
Ya, ni sahihi sana, ni ingizo zuri sana kwa sababu ya aina ya uchezaji. Kama viongozi watakubali watafanikisha dili hilo kuja Simba, tunawatakia kila heri na tutalipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni one of the best player we have in this Africa. Huyo Luis Jose Miquissone, na namna ambavyo anacheza playing football, ni inverted wing, anaweza kucheza kama orthodox wing, kulia au kushoto, ni left footer, anaweza akacheza kama free role player katika eneo la ushambuliaji, anaweza kutengeneza nafasi, ana sanaa ya kufunga, ana work rate nzuri, body physics iko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kila mtu anamtamani kuwa naye kwenye kozi. Why sisi Simba Sports Club tusimtamani kama ameachana Ali?
Sasa hapo majibu yalivyotakiwa. Jezi mpya umezionaje kwa wewe kwako?
Jezi mpya ni kali, na sisi hapa leo Simba VIP tuta launch ndani jezi, na watu ambao wanataka kununua jezi watakuja hapa kununua jezi kwa shilingi 40,000 tunauza, na jezi yenyewe ni jezi ya kimtoko, ni jezi ya kimtoko wa VIP. Hii jezi ukivaa ukienda ukweni unapewa mke bure, ulipi mahali. Hii jezi ukivaa ukienda benki utafuta mkopo, unapewa mkopo bila kuweka dhamana aina yoyote. Hii jezi ukiivaa ukienda pale airport unataka kusafiri, unasafiri bila visa kwenda Marekani na nchi yote ya ughaibuni, bila visa wala bila passport. Jezi hii ya Simba.
Asante.
Semaji la VIPA la mwisho, unahisi ubunifu ambao umetumiwa na Sunderland umekuwa ni bora kweli kweli kuliko huu ambao umetoka kwa wadhamini wenu Vunja Bei?
Yeah. Ni ubunifu wa hali ya juu sana, umetadali na wao tumepokea jezi vizuri kwa mikono miwili, na ndio maana tumeamua kuwaita KVIP mje muione jezi yenyewe, maana jana mmeiona kwa mbali. Hapa mtapata nafasi ya kuiona jezi kwa karibu. Ni jezi bora sana, material wise, production makeup, lakini designation ya jezi imekuwa tofauti na msimu uliopita. Ni jezi ambayo ukiiweka sokoni kwenye mashindano ya ubora wa jezi duniani inaweza kashika nafasi ya tatu kama sio ya tatu, kama sio ya pili.
Kwako wewe, jezi gani ambayo unaiona hii ndio ya kwanza katika ubora? Rangi ya nyeupe, rangi nyekundu na rangi ya blue.
Zote ni kali, lakini mimi binafsi huwa ni mpenzi wa rangi nyekundu na nyeupe. Lakini kila jezi unayovaa unaweza kusema hii hapa ni kali zaidi ya nyingine. Yaani ukali wa jezi hii kila unayovaa utaiona hii ni kali kuliko ile ambayo umeivua. Ndio shida ya jezi hii. Ukivaa nyekundu unasema ah, nyeupe ni kali sana. Ukivaa nyeupe ah, blue ni kali sana. Ukivaa blue unasema ah, Nyekundu ni kali sana. Kwa hiyo maana yake ni ubora unashindana na ubora wenzie. Jezi hii imetaradadi, imekwenda, ni jezi ya kiwango. Jezi ambayo inazinduliwa mlima Kilimanjaro pale, on top of Africa highest mountain. Mlima ambao una mita zaidi ya 5895 barani Afrika kwa ubora, mlima wa kwanza Afrika na duniani. Sio jezi ya kitoto, ni jezi ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kikubwa wana Simba wakanunue jezi popote pale, jezi inapatikana, jezi ziko nyingi, na Sandaland amesema jezi hizi hammalizi, ameleta container ya kutosha, makontena yamejaa. Karibuni kuna launch VIPA hapa, breakfast Serena Hotel. Karibuni sana waandishi wa habari.
Na YouTube kaandike tu robo finali ya FA Simba versus timu fulani 4-1, utamuona pale aliwakanda sana, anashuka. Sasa yule bwana 4-1. Mimi sitaji jina leo, alishawakanda, na hivi tunavyozungumza alichukuliwa kwenda klabu kubwa Afrika nambari 1. Alipofika kule yakatokea kutokea, na hivi tunavyozungumza tayari ameshavunja mkataba, ni rasmi. Sasa tunawapa siri, Luis Jose Miquissone ni mnyama. Tunamshusha Luis Jose Miquissone na kipa number 1, number 1 wa kimataifa, afu tunakuwa tumefunga usajili, tunarudi kwenye ngao ya jamii. Tutawaonyesha vitu msimu huu ambavyo na uhakika hakuna club Tanzania inaweza kavifanya ndani ya nchi zaidi ya Simba.
Sio maneno yangu, alishaye kuzungumza Baraka Mpenja na kuzungumza huyu jamaa ambaye umemtambulisha hivi sasa, anakusanya mwenyekiti, mtendaji, kamati kwa ujumla. Hebu tuambie kwanza, tutarajie kile kile alichokuwa nacho, maana aliondoka chama akarudi, mambo yalikuwa ni bulbul kweli kweli, wana Simba mnafurahi na akawafurahisha kweli kweli, na sasa hizi anarudi Jose Miquissone. Tutarajie mwenyekiti, mtendaji, ofisi ya serikali za mitaa, kata na wajumbe wake wote kukusanywa ndani ya kijiji kimoja, alafu yoyote atakayetaka afike.
Sasa shekhe, nikwambie kitu kimoja. Luis Miquissone sasa hivi hakusanyi tena kijiji, anakusanya hadi tarafa, kata, kitongoji, wilaya hadi mikoa shekhe.
Huyu jamaa apewe maua yake, apewe maua yake kwa sababu ya kitu ambacho amekifanya. Sisi
Sawa? Wewe leta namba 6 unaijua, leta namba ngapi unaijua, leta mchezaji yoyote unamjua, hapa atakaa. Kwa nini nakwambia? Luis Miquissone umri unamruhusu, kimo kinamruhusu, fiziki yake inamruhusu. Bana, kwa watu ambao walikuwa hawajui, Miquissone alishawahi kuwa mtu wa acrobatic. Nenda kwenye clip zake, hata akiwa anacheza Simba, ukijaribu kumkata yule bwana anaruka zaidi ya digidigi, humpati, na hata akipata majeraha yanapona kwa wakati. Kwa hiyo Luis Miquissone yule ambaye ulikuwa ameondoka hapa anakuja akiwa wa moto zaidi. Mara ya mwisho ameposti kwenye peji yake, yuko na trainer wake, anamshukuru kwa kumpa fitness. Sasa Simba, nenda kwenye benchi la ufundi, kuna wataalamu kabisa, tuna sports scientist ambaye anajua jinsi gani ya kumtreat mchezaji ambaye amepata jeraha. Tunatumia vifaa maalum vya kutambua majeraha na kupona kwa wakati. Kwa hiyo Luis Miquissone anarudi wa moto mara 100 zaidi ya yule.
Nataka tumalize na hili hapa. Pengine nikikupa nafasi wewe, alafu nikakufanya wewe ndo kuwa kocha Robertinho, alafu nakupa Luis Jose Miquissone pamoja na Mwamba kweli kweli Skudu. Vipi, unamchukua nani?
Shekhe, mimi kwenye nisiwe mnafiki, na hapa naweka ushabiki pembeni.